Kati ya mechi 9 timu nzima iliyocheza, Fiston Mayele amecheza mechi 8 sawa na asilimia 88.9. Ametumia dakika 591 kati ya dakika 720 ikiwa ni sawa na asilimia 82.1. Hadi sasa amefunga jumla ya magoli 3 ikiwa ni sawa na kufunga kila baada ya dakika 197. Hii ni sawa na kusema Fiston anafunga kila baada ya mechi 2 na ushee. Mechi ya mwisho ya Mayele kucheka na nyavu ni dhidi ya Mtibwa Sugar Jumanne ya Septemba 13 mwaka 2022. Goli la pili la dakika ya 38 katika ushindi wa goli 3-0. Katika goli hilo alipokea pasi kutoka kwa Faridi Musa Maliki. Hadi sasa zimepita mechi 5 ikiwa ni sawa na mwezi mmoja. Mwamba hajaongeza goli, mwamba hajatetema. Ukileta orodha ya wafungaji bora, Fiston amepitwa goli 4 na kinara Sixtus Sabilo wa Mbeya City mwenye goli 7. Kisha Lusajo wa Namungo mwenye goli 6. Lakini pia Idris Mbombo na Moses Phiri nao wamempita magoli 2. Usije ukasahau Abalkasim Hamis na Feisal wote wana goli 4 kila mmoja. Kiufupi, Fiston amegoma kabisa kutetema. Kasi yake ya ufungaji imepotea ghafla. Kumbuka alianza kufunga mechi ya kwanza na Polisi Tanzania, kisha mechi ya pili na Coastal Union. Baada ya hapo akaja kufunga na Mtibwa. Ukame ukatawala hadi leo. Je, ni nini kimemwendea Kombo? Amelogwa, upepo tu au ni nini? SoccerData tutakupa jibu la kiufundi. Sisi tunaamini katika vitu vikuu viwili vya kiufundi, na kama atavirekebisha basi mambo yatarudi kama awali na wananchi watafurahia kutetema. Je, ni vitu gani hivyo? Baki hapa, kumbuka SoccerData ni nyumbani kwa uchambuzi, hivyo hapa ni ufundi pekee. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii pana leo ya SoccerData kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. 1. Umakini wa Mayele umepungua sana. Umakini wa mshambuliaji hupimwa na mikimbio yake, ni jinsi gani ni hatari, ni jinsi gani anaichangia mipira mingi kumkuta katika maeneo muhimu na sahihi. Umakini wa mshambuliaji hupimwa na jinsi anavyobadili nafasi kuwa magoli, lakini pia jinsi gani anabadili nafasi finyu kuwa pana kisha kuandika bao. Kupungua kwa vitu hivi ndio hupungua kwa idadi ya magoli ya mchezaji husika. Mayele anapata nafasi, lakini uwezo wake wa kubadili nafasi hizo kuwa magoli ni mdogo sana. Sio Mayele yule wa nafasi 5 anafunga 3. Mayele huyu nafasi 5 anafunga 1, na siku nafasi hizo zisipofika 5 basi hafungi kabisa. Hivi unajua mabeki wengi msimu huu tayari wanajua vizuri na wanajua ni hatari katika maeneo gani na wafanye nini ili kumdhibiti? Wanamkamia na wanafanikiwa kumzuia. Ndiyo, kazi ya beki ni kuzuia mshambuliaji asifunge. Kazi ya mshambuliaji ni kuhakikisha hazuiliki. 2. Kiufundi, walishaji wamepungua na kushuka viwango. Msimu uliopita magoli yote ya Fiston Mayele yalikuwa ni ya aina 4. Kwanza ni cross. Jamaa alitegemea sana cross kutoka kwa mabeki wa pembeni na mawinga wake kutokea ukanda wa kati na ukanda wa juu. Mayele alifunga kwa vichwa au kwa kutumia miguu. Pili, alifunga kwa mipira ya vipas kutoka kulia na kushoto mwa uwanja. Mfano ni goli lake dhidi ya Azam, vipas ya Kibwana Shomari kushoto mwa uwanja. Tatu ni mipira ya pasi mpenyezo kutokea katikati mwa uwanja. Hapa fundi wake na mchezaji muhimu alikuwa ni Saido Ntibazonkiza, kama ilivyokuwa katika mechi dhidi ya Mtibwa Sugar kule Manungu Tuliani. Nne, Mayele alifunga magoli ya penalty pia, yaani mipira ya kutenga. Hadi sasa naandaa uchambuzi huu tayari ameshakosa penalty moja dhidi ya Polisi Tanzania mechi ya kwanza kule Arusha. Hii sio tu inamuondolea confidence, lakini pia inamtoa kwenye timu kama specialist wa mipira ya penalty. Ukitazama Yanga ya msimu huu ina tofauti kidogo na msimu uliopita. Msimu huu Nabi hatumii sana mawinga kama msimu uliopita, na hata akiwatumia hawana msaada mkubwa katika upigaji wa krosi. Lakini pia mchezaji kama Jumaa Shaban sio Jumaa yule wa msimu uliopita. Hii maana yake Mayele anashindwa kupokea mipira mingi Kutokea pembeni. Lakini pia Yanga hutumia muda mwingi kufanya build up kiasi cha kuwapa nafasi wapinzani kumfanyia marking nzuri Mayele na hata kushindwa kufunga. Yanga ya msimu uliopita ilikuwa vizuri katika aina zote za soka, yaani mipira mirefu na mifupi, lakini pia kushambulia haraka katika vipindi ambavyo timu pinzani hawajawa katika maeneo ya kiulinzi. Sababu nyingine muhimu kushuka kwa kiwango cha Mayele ni kushuka kwa viwango kwa viungo, hasa wakati. Mchezaji tegemeo ambaye angechukua jukumu la Saido Ntibazonkiza kwa msimu uliopita ni Aziz Ki ambaye naye sio mchezaji aliyechapu. Hivyo hujikuta anakaa na mali muda mrefu, lakini pia anahitaji nafasi kubwa ya kufanya maamuzi. Kuchelewa kwake kunamfanya kwanza kushindwa kutoa pasi ya mwisho kwa Mayele kwa sababu huwa tayari ameshabanwa. Lakini pili, hata akitoa, Mayele huwa tayari ameshafanyiwa udhibiti, hivyo mara zote huwa hakuna jipya. Ili kuhuisha hili, labda kocha anatakiwa kuanza na Farid Mussa kama ambavyo alifanya dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini pia ni kwa box to box au holding kupanda na kusaidia kumlisha Mayele mipira kama ambavyo Khalid Aucho alifanya dhidi ya Al Hilal katika mechi ya kwanza klabu bingwa Afrika nyumbani. Acha nikuachie magoli 5 ya Mayele kwanza, halafu niambie ni nini kimepungua kwa sasa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Pasi ndani kwa Fiston Kalala Mayele. Bernard Morrison BM anapokwa umiliki wa mpira, anaochukua tena Khalid Aucho. Dokta na pasi ya ndani kwa Fiston Kalala Mayele. What have you been waiting has now come. King Fiston Kalala Mayele anawaleta wananchi katika nchi ambayo walitamani kufika. Uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwashuhudia wananchi, ukimshuhudia rais wa wananchi Engineer Hersi Said. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Waliona amemaliza kazi Al Hilal, akasema bado haijakwisha. Khalid Aucho na Fiston Kalala Mayele aliupiga katika namna ambayo mlinda mlango Ali Abdallah hakuna alichoona zaidi ya nyota na cheche. Fiston Kalala Mayele, King, King.
Kibwana niachwa moja ile kwa Faridi Musa Malik, akampitisha mpira katika nafasi Fiston Mayele, Mayele Fiston Kalala, endelea kusogea tena na mpira Fiston Mayele, Mayele Fiston, Mtumbadi Fiston Kalala Mayele, kama mvua tu, kila mwaka lazima itanyesha. Haya, anataka kuwatoa ubaridi sasa mashabiki wa Young Africans. Ya kwanza tayari, ya pili tayari, na ya tatu ni hiyo hapo. Muda wa kutetema, wanatetema wote. Fiston Kalala meshatengwa mpira mrefu mbele kule katika nafasi, Fiston Mayele atafanya nini? Mayele hat-trick! Ni Fiston Mayele. Ile kampeni ya kuwapiga kama ngoma inatimia kwenye dakika ya 89 ya mchezo. Ni Fiston Mayele anawaambia haya sasa wananchi, tulieni, tulieni wananchi. Anakwenda kuandaa mpango wa kutetema Fiston Mayele. Haya, Grrrr, Mayele Fiston, bao la tatu kwake ni hat-trick, hapoi wala haboi, lakini ni bao la nne kwa Yanga. Wananchi wenyewe wanafurahia kampeni hii ambayo ilianza kwa kusuasua. Ni Fiston Mayele, predator katika maeneo kama yale, sio kumfanyia masahara.